Kuna mechi ya marudio. Mimi namfunga Yanga kwenye Mkapa. Pamekuwa joto sana, hata kwenye nilikuwa kwenye VIP pamekuwa joto.
Okay. Sawa. Mchezo wa leo mko nyumbani, mchezo wa marudio mnakuwa mko ugenini. Young Africans watatumia dimba la Benjamin Mkapa. Nini kinakufanya uamini kwamba utakwenda kushinda?
Uliza Vita Club imekuja Bujumbura, imepata shida kama yenye Yanga itapata kwenye mechi ya marudio. Hakuna kingine.
Umekuwa sababu ya mashabiki wa Young Africans kutamani washinde zaidi mchezo dhidi ya Vitalo.
Kwanza nawashukuru wafans wa Yanga, wamebana selfie nyingi sana na mimi na tena waahidi kwanza nawapa pongezi, wamecheza vizuri sana kwenye, uliona mtoto kama iko kwenye primary school akikutana na mwenye iko secondary, Yanga imecheza kama inakamia. Na sisi tuna mpira ni matokeo. Hivi wanafunga 4, walikuwa ilihaidi 5. Kwanza lengo lao kufika. Sawa? Makosa tutakosoa. Kuna video analytics kutoka Spanish. Kamati yetu imesha itashusha Jumatatu. Na kuambia mechi ya Mkapa bora mtu afe.
Okay, sawa sawa. Kwa hiyo
Kwani ilikuwaje mkashindwa kupata matokeo leo dhidi ya Young Africans?
Si unaona palikuwa joto. Palikuwa joto.
Burundi kuna baridi.
Burundi kuna nafasi piko baridi.
Lakini mmekaa karibia wiki nzima, mlianzia Mwanza mkaja Dar es Salaam, hamjazoea tu.
Sasa mimi nakwambia tunakosoa kwenye mechi ya marudio. Wazungu wameandaa mechi ya marudio, walipanga mechi ya marudio juu wanajua kwamba mchezo wa awali unaweza kuwa mbaya, lakini video analyst kutoka Spanish, kamati yangu, president wangu Jamari Sefu anayeandaa kila kitu chote mechi ya marudio Yanga, nakwambia anafia uwanjani, atoki.
Kwa hiyo mmeamua kuleta video analyst kutoka mbele ya kina Clement Mzize, mmeshindwa kutoka leo. Kitu gani kinawapa nguvu zaidi kuelekea mchezo unaofuata?
Venye nimeongea na kocha Gamondi, wende muuliza najua.
Sasa mbona kwa hiyo unajiuzulu?
utajiuzuru?
Mimi nafanya press conference, tawaita.
Ya kujiuzulu.
Kama ndio uamuzi mtaujua.
Sasa tulishasema ukifungwa unajiuzulu, uamuzi jaji tena.
Kamati yangu ndio imenileta hapa. Mimi nimeshawaambia kama najiuzuru.
Kwa hiyo hukushirikisha.
President wangu akakataa akasema kama nainihitaji.
Kwa hiyo hukushirikisha kamati.
Lakini hata wana Yanga wameniambia nisijiuzuru. Wana Yanga waandike kwenye inbox. Wakisema nijiuzuru mimi najiuzuru. Na waita press conference.
Ile taski uliompa Azizi, Pacome, Chama kuja na karatasi na peni kwa ajili ya kuangalia mpira wa kocha wako imetimia?
Siliona kama alikuwa anacheza kama Mbappe kupitia message yangu. Sema mimi wanaambie asante. Wamecheza kwa kiwango cha hali ya juu. Yanga gisi imeprepare hii mechi, imeandaa hii mechi, utawaza wanacheza na Man City. Kwanza wamehofia. Mliona gisi wameprepare hii mechi. Kuona walisema watafunga 5 wakapiga 4. Kwanza mimi na hesabu 3, ile penalty siamini. Ile penalty siamini mimi. Na wao wameona kwanza, nimewaambia walete kalamu na copybook. Sasa kwenye kipindi cha kwanza amkuona tactic.
Kipindi ya pili ilikuwaje?
Kipindi cha pili ile joto
Ikawatoa mchezoni.
ikawatoa mchezoni. Sasa kwa Mkapa bora mtu afe.
Buchuti, kuna namna
Kutakuwa na baridi kwa Mkapa.
Kwa Mkapa kutoka
yoyote unaweza kuwa mnafurahia kufungwa chache?
Sasa nakwambia kwanza, mmefurahi na mchezo mkufurahi?
Tumefurahia.
Tuache magoli, tuseme construction.
yaani magoli ndo raha ya mchezo sasa.
Tuangalie, sikia nikwambia, unaweza funga magoli na kuonesha mpira wa hali ya juu. Uko unaniambia timu iko na bilioni 27 inafurahi kucheza na timu yenye iko na laki budget ya laki 2 kwa mwaka, wana celebrate wanafunga goli 4. Sisi ndio tumefunga.
Kwa
Mlitaka mfungwe ngapi?
Sisi ndio tumefunga.
Mlitaka mfungwe ngapi sasa?
unaweza kama mnafurahia zile nne ni afadhali ni ndogo.
Sisi tufurahi zile 4. Ndio maana tunashusha baada ya kuleta DJ ule kutoka Sweden. Anaitwa Milva. Mimi nakwambia kamati yetu inaleta video analyst mkali, atafika siku ya kwanza. Wanahabari nitawaambia tuje tumwangalie kwenye airport.
Kwa hiyo sasa mtakuwa
Atakuja kutuangalia makosa yetu. Kwanza nampa pongezi kocha wetu Paris na wachezaji wangu wamefanya kila chochote. Sasa cha pili, timu ya Yanga imeonyesha kwamba ni timu nzuri. Sasa tungojee mechi ya marudio tuoneshe kama ni timu kubwa.
Aristote pamoja na Kesi Jordan wamekosa nafasi nyingi sana.
sasa kwani
Shida ilikuwa ni nini hasa?
Nakwambia wale ni wa vijana kwanza. Na hapa pongezi, mwaka wa kwanza wako kwenye daraja la kwanza. Sawa.
Timu ya Yanga gisi imeprepare ile match, wangewapa muda, wangefanya pre-season hata Amerika, USA kwa kuandaa mechi ya Vitalo, si ndio? Mliona nguvu wametumikisha, sawa? Miche nawaambia kuna mechi ya marudio, sawa? Kama mnaaminia football, leo tunaitika tumepigwa bao 4, lakini mimi naitika 3 kwanza, sawa?
Ambazo wewe unasema kwamba
Nakwambia kwamba mechi ya marudio muwe pale Mkapa, na tena mwenyewe wana habari muje mapema.
Utamfunga ngapi sasa Yanga?
Naamini mtaonyesha kitu cha tofauti na leo.
Mimi Yanga sitasawazisha 4-0, nitampiga 4 na niongezee goli moja.
Kwa maajabu anatokea comeback.
Sikia niwaambie, maajabu na kuaga. Lakini mimi nakwambia video analyst wangu akifika hapa Dar es Salaam akituonesha makosa yote tutayakosoa. Na sisi Vitalo hata kama tumepigwa 4 tukingali na uwezo wa kutoa Yanga.
Bado mnajiona mko mchezoni.
Ndio maana wazungu wamepanga mechi ya awali na mechi ya marudio. Mimi nawaambia kama mnakubali muje kwenye mechi ya marudio. Sawa? Hata kama naweza jiuzuri kesho. Lakini nawaambia Vitalo itamtoa Yanga.
Kwa hii ni message kwa Gamondi.
Lakini cha mwisho, Yanga mchezo nimeonyesha leo wanamshinda Simba football. Kwa hiyo samahani kwa nilisema kama Simba iko na hali ndogo, wako na wachezaji wazuri.
Simba.
Ni vizuri kukubali kitu.
Kwa Yanga ni bora kuliko Simba.
Hivi mimi napenda nijionee na macho.
Oh, kwa wakati
Sawa?
Kwa wakati unaongea ni kama vile ulikuwa umeteleza tu.
Sikuteleza, wewe ndo nasema kijana, wewe uko mfano wa Yanga. Sasa mwanahabari, muwe wa fans wa football, hapana wa timu. Sawa? Chena sema.